Nous les Wazalendo, nous avons des difficultés sur les lignes de front. Quand vous êtes là, avec notre chef et le commandant région, vous allez nous dire l'objectif et la mission de l'armée burundaise ici dans notre pays. Parce que nous sommes tout proches de battre les ennemis au niveau de Kamanyola. Les Burundais nous disent toujours non, vous n'êtes pas autorisés d'attaquer l'ennemi ici. Au moment où l'ennemi avance, alors leur mission, c'est appuyer l'ennemi pour nous agresser ou bien c'est pour nous aider, nous les Congolais. À Nyangezi, c'était le même. En tout cas, messieurs les ministres, les restes, nous demandons les huis clos militaires avec vous.
Vifaa vyake vyote adui ya M23. Hivi tuko mnaona hapa ni vitu ambavyo M23 imeacha kisha mapambano, kisha kupigwa sana na kusumbuliwa sana na chama NDC Renove ya Lieutenant General Guidon Shimiray Mwissa. Hapa ni Kanali Sokrate Kabaki Soki anachukua hivi vitu vyote pa mtakato na tunavipeleka kudepo kwenye tunaweza tukavitulize kwa faida ya Kongo, kwa maana ni Munyarwanda alipia ndani ya Kongo na hivi vyote ameviacha Mkongo kisha kupigwa na General Guidon Shimiray Mwissa. Asante.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye habari zetu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo, tukiwa ni tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2025, siku ya leo kabisa ikiwa ni siku yake ya tatu. Karibu sana kwenye matangazo yetu katika siku ya leo kupitia hapa channel yako bora ya Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza umeingia ndani ya channel hii, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine, na kama ulishawahi kufika basi endelea kushare na kusambaza kwa watu wengine ili habari zizidi kufikia watu wengi duniani kote. Channel ni Muteba TV. Leo tuna habari nyingi sana ambazo tumekuandalia duniani kote pote kabisa, lakini kwa sasa bado tunajikita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale ambapo bado mapambano yanazidi kuripotiwa na uchafuko kabisa, watu wengi wakizidi kufariki na wengine wakihama makazi yao. Machafuko haya ni zaidi ya miaka 35 vikiwa vinaendelea tu pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali ya raia wakiwa Goma ndio imeathirika zaidi kwenye mikoa yote pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu ukiangalia miaka iliyopita iliweza kudhibitiwa na waasi wa M23 zaidi ya miaka miwili, lakini tena ipo chini ya waasi wa M23 hao. Lakini sio hao tu kabisa, na kwa sasa mpaka wameongeza mkoa mwingine kama vile Bukavu. Lakini hizo ndio habari ambazo tutakwenda kuongea katika siku ya leo. Channel ni Muteba TV. Lakini leo tuna habari kamili ambazo tunakwenda kuambia kila ambacho kinachoendelea kwenye uwanja wa vita, kwenye operation mbalimbali ambazo wazalendo wanazifanya kwenye mikoa mbalimbali ya DRC, pale ambapo mapambano yanazidi kuripotiwa maeneo mbalimbali, tukiwa na mikoa miwili ambayo inachafuka kabisa kwa mapambano. Lakini operation ambazo zinafanyika na wazalendo maeneo zote za Nyangezi pamoja na Walungu wameweza kubatika kabisa kupiga adui maeneo mbalimbali na kuweza kudhibiti vifaa. Kama mnavyoona pale mwanzo niliwawekea video ambayo imeonyesha namna gani wazalendo wanavyofanya kazi, na wazalendo wanazidi kuahidi na kusema na kuambia raia na watu mbalimbali ya kwamba Wanyarwanda wameleta vifaa pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wameletea ni wazalendo. Kumbuka wazalendo walianzaka kupigana bila silaha na hawajawahi kupokea silaha zozote kutoka serikalini, bali zile silaha zote au zile bunduki zote zinatoka ni Rwanda. Wakati Wanyarwanda wanaingia wanakuja kupambana mle Kongo, wazalendo wanawapiga. Kumbuka wazalendo walianzaka na mikuki na nini, sasa hivi washakuwa na silaha kubwa. Kwa zile silaha zote ambazo Wanyarwanda wanaingiza pale DRC zote zinatoka Rwanda, na kama zinatoka Rwanda ni mali ya Wakongomani kabisa, kama unavyojua kila ambacho kinachoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wazalendo sasa hivi ni wako sawa, wana silaha zao kali, bunduki kali, mabomu makali makali ambazo wanazidi kushika mikononi mwa adui. Ni habari moja ambazo tutakwenda kuzungumzia katika siku ya leo. Lakini habari zingine ambazo tunazo baada ya waziri mkuu, waziri wa ulinzi kabisa kuingia pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye mji wa Uvira. Kuna mambo mengi sana yameweza kuonekana kabisa, na wazalendo walilalamika, walionesha uchungu wao ambao wanao mkubwa sana kwenye uwanja wa vita, huku raia wakizidi kulaumu kwa nini wanashika vijiji na wanaachia, kwa nini wanashindwa kuingia Bukavu. Kumbe kuna vizuizi vikali sana ambavyo walikuwa wanavipata maeneo mbalimbali kwenye uwanja wa vita. Wameweza kuzungumza kwa uchungu, wanasema kuna baadhi ya wanajeshi Wa DRC, lakini pia baadhi ya wanajeshi wa kutoka Burundi, sio wote. Kumbuka nchi ya Burundi ni nchi rafiki sana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, inasaidia sana. Lakini sasa kumbuka ndani ya wanajeshi hao kuna wengine pia ndo hivyo sasa. Wewe unaweza kutuma wanajeshi wako wanakwenda kwenye uwanja wa vita, lakini mle ndani kuna wengine wanatumikishwa na adui pia. Wameweza kutoa malalamiko hayo wazalendo kupitia kwa waziri wa ulinzi ya kwamba wakati wanataka kupiga, kuna baadhi ya wanajeshi wa Burundi wanazuia. Wanazuia, wanasema kwamba msipige hapa, msipige hapa. Kwa hiyo inaonekana kuna vizuizi vikali sana kwenye uwanja wa vita, ni tofauti kabisa na maeneo mengine ambapo watu wanapambana. Kwa hiyo kuna baadhi, inawezekana Warundi wengine walikuwa hawajui wala president alikuwa hajui, lakini ni siri kubwa ambayo wazalendo wameweza kwenda kuitoa kwamba walikuwa wanazuilika, walikuwa wanawazuia kwenye uwanja wa vita na baadhi ya wanajeshi wa kutoka Burundi, baadhi, hatujasema ni wote. Tujasema ni wote kwa sababu hata kwenye wakongomani pia kuna wasaliti wako mle ndani na ndio wakongomani na ndio jeshi la FARDC. Kwa hiyo pia kuna baadhi pia wa jeshi la FARDC wale ambao pia wanazidi kufanya nini? Wanazidi na wao kusaliti. Wakati wazalendo wanataka kusonga mbele kupigana, basi wao wanakuja kuwazuia msipige hapa. Ndizo habari ambazo tunakwenda kuzungumza, lakini pia tutakwenda kuangalia habari kamili kwenye mji wa Bukavu, kile ambacho kinachoendelea kwenye watu kwa siku hizi kabisa pametulia, kumetulia kabisa kwa siku hizi pale Bukavu hakuna fujo, lakini watu ndo wanakufa. Watu ndo wanakufa. Hatuwezi tukasema kwamba kuna amani wakati mikoa mbili yote inadhibitiwa bado na M23. Unafikiri kuchukua ile miji sio mchezo, ni vita ambayo itakuwa ni vita kali sana. Kwa hiyo watu ambao wanaosema kwamba sisi tuna amani, hauna amani kwa sababu uko chini ya waasi, uko chini ya waasi. Uko chini ya waasi, au utasemaje kwamba uko na amani? Hata kama ukikaa miaka 5 bila risasi, lakini risasi lazima litasikika, na kama hakuna risasi watu wanazidi kufariki, wanazidi kuchinja watu ovyo ovyo maeneo mengi sana. Lakini habari zingine ambazo tutakwenda kuzungumza, Joseph Kabila Kabange ametangaza kurudi DRC. Joseph Kabila Kabange ametangaza kurudi DRC, lakini pia kumbuka Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliweza kuzungumza, aliweza kusema maneno haya, kusema kwamba huyu Joseph Kabila pia ni M23 na anahukumiwa. Akiingia tu Kongo, akiingilia Lubumbashi batakamata. Sasa kwa kila mtu anazidi kuangalia, anasema kwamba je, huyu Joseph Kabila ataingilia wapi? Ataingilia wapi? Kwa sababu akiingia tu Lubumbashi batamkamata. Popote pale watamkamata. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa na wasiwasi. Je, akiingia ataingilia wapi? Na wasiwasi inakuwa kubwa sana kwamba kuna miji ambayo kabisa anaweza kaingilia. Na watu wengi wanasema kwamba huyu ni supporter mkubwa sana wa M23, Joseph Kabila aliyekuwa president wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo na yeye anakuwa ni mmoja wao wa kusaliti nchi yake. Akiingilia Bukavu basi anatikiwa ni msaliti kabisa. Akiingilia Goma tayari ni msaliti. Kwa hiyo inasadikika kwamba ataingia maeneo ambapo M23 wanadhibiti. Kwa sababu akiingia pale anaweza kawa na amani. Akiingia pale kama vile akishaingia Goma atakuwa afadhali, Bukavu itakuwa, lakini akiingia mikoa tofauti na hizi miwili basi yeye ni kukamatwa moja kwa moja kutupa ndani. Hizo ndio habari tutakwenda kuzungumzia katika leo kwenye channel yako bora ya Muteba TV. Na tunaangalia maeneo mbalimbali kwenye usalama kama vile Walikale. Kwa sasa jamani, Walikale hamna risasi linalopigwa. Wazalendo waliweza kufanya kazi kubwa sana maeneo za Walikale, lakini tutakwenda kuzungumzia hasa habari kamili kwenye channel ya Muteba TV. Uvira imeweza kudhibitika na kuonekana kabisa wazalendo wakitoa hotuba yao kwa waziri mkuu au waziri wa ulinzi pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo aliingia pale kwenye mji wa Uvira. Watu wengi sana wanasikia sikia lakini hawajafunuliwa vizuri. Wazalendo wameweza kutoa malalamiko yao na kusema ya kwamba kuna wanajeshi kwenye uwanja wa vita, wakati wanataka wanapiga nyangezi wanawazuia zuia. Yaani wazalendo wanazuilika kwenye uwanja wa vita, wanabanwa. Baadhi ya wanajeshi kutoka Burundi, baadhi yao wanasema hamwezi msipige hapa. Kwa kuna kwa vizuizi vikubwa sana kwa wale wanajeshi kutoka Burundi, sio wote, tunasema sio wote, ni kuna baadhi. Kumbuka kwenye wanajeshi kutoka Burundi kuna Wahutu na Watusi. Kwa hiyo hasa wale Watusi na hawawezi wakapenda sana kila ambacho wazalendo wanaweza wakafanya, lakini Wahutu ni watu ambao kabisa wanaendelea. Lakini jambo hili limeweza kuleta mtafaruku mkali sana au wasiwasi kubwa kwa waziri wa ulinzi pale ambapo aliweza kuzungumza mbele ya watu wote akasema, inakuwaje Burundi ni nchi ambayo ni rafiki sana, ni nchi inasaidia sana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kubana maeneo mbalimbali. Kama unaona bado hali inasimama angalau ni kwa sababu wale wanajeshi walishirikiana na nani? Walishirikiana na wazalendo na kusimama maeneo mbalimbali. Lakini pia waziri huyu ameweza kuona kama vile ni jambo ngeni sana. Hata president wa Burundi akisikia hizi habari ataona inakuwaje watu ambao kwenye uwanja wa vita wanazuia wazalendo. Manake inamaanisha kwamba hapa ambapo wazalendo wameshindwa kusonga mbele kwa sababu ya wanajeshi ya vikosi mbalimbali, baadhi ya wanajeshi kutoka Burundi kuwazuia. Sasa unakuta wazalendo hawawezi wakashambulia jeshi hilo la kutoka Burundi kwa sababu wamekuja kuwasaidia. Kwa hiyo unakuta wanaweza wakatii, na ndio maana vita iko kubwa sana. Sasa hii yote ni wasiwasi ya kupitisha adui maeneo yale. Ni wasiwasi kubwa sana kupitisha adui kwa sababu, na ndio maana watu walikuwa wanajiulizia inakuwaje wanajeshi wanashindwa kufika, wazalendo wanashindwa kuingia Bukavu. Si kwamba hawana nguvu, wana vizuizi vingi, hata FARDC wao tena wanawazuia, msipige hapa, hizi ni nafasi zetu hizi. Kwa hiyo kama channel ya Muteba TV tunazidi kukupa habari moto moto kutoka hapa studio zetu za Muteba TV. Tulikuwa na uchambuzi wetu siku ya jana iliyopita tarehe 8, watu waliweza kuchangia wakapiga masimu. Kama na wewe unapenda hivyo, kipindi hicho tunakifanya kila siku ya Jumanne au siku ya pili. Siku ya pili ya kila wiki tunaweza kufanya hicho kipindi au kila weekend, yani samedi dimanche tunakuwa na vipindi hivyo vya kusimamia. Unakuwa unapiga simu studio, basi unakuwa unatoa mawazo yako. Manake kifupi, taarifa kamili ni kwamba samedi dimanche tunakuwa na kipindi hicho kwa wale ambao Marekani ni asubuhi, lakini kwa wale ambao wako Afrika wanakuwa ni mchana kabisa wa saa 7. Channel ni Muteba TV, endelea kusubscribe, subscribe, like, comment and share kwa watu wengine. Changamoto hii imeweza kuonekana kwenye uwanja wa mapambano. Wameweza kulalamika kama vile Nyangezi. Walikuwa wameshakamata Nyangezi lakini wamerudishwa nyuma. Kwa majibu rasmi kwa wale ambao wana maswali mengi sana kwamba inakuwaje, kwa nini banakamata Nyangezi afu banaachia kwenye uwanja pale, adui ni wengi sana na wanatafuta njia zozote za M23 wakwepe tu wapite maeneo yale. Kumbuka Kamanyola kabisa ni wazalendo, lakini wakati walikamata Nyangezi wazalendo, mambo yalikuja kuonekana mbaya sana kwa wanajeshi. Baadhi ya wanajeshi kutoka Burundi walianza kuwashambulia kwa maneno wazalendo kwamba warudie, na wazalendo ndivyo walivyorudia. Lakini watu wengi waliweza kutoa malalamiko yao kwenye studio za Muteba TV wakisema kwamba atakayezuia mzalendo njiani huyo ni adui. Mzalendo atakayezuia mzalendo njiani huyo anakuwa ni adui kabisa. Kumbuka channel yako bora ya Muteba TV inazidi kukupa habari za kufatana kwenye uwanja wa vita na kile kinachoendelea. Nafikiri wewe mwenyewe umesabonea hapa na umesubscribe, asante sana kwa sababu unaamini kwamba tunachoongea ni kweli. Kwa sababu mpaka mtu asabone manake anaamini kile ambacho tunaongea ni kweli. Baada ya hapo watu wengi wanatoa malalamiko yao kama ni wanajeshi kutoka Burundi, baadhi ya wanajeshi, sio wote, na hiyo kabisa watu wasichafue Burundi. Burundi ni nchi nzuri sana ambayo inasaidia DRC. Ya watu wasichafue Burundi, bali kuna baadhi ya wanajeshi wasaliti ambao wako kule Kongo DRC walienda kwa mgongo wa serikali. Kwa hiyo unakuta sasa wanaanza kufanya nini? Wanaanza kuzuia wazalendo. Kwa hiyo wazalendo, amri kwa sasa ni kwamba kama upo kwenye uwanja wa vita, ndivyo watu wanavyotoa maoni yao na ndivyo wanavyosema. Wanasema kama upo kwenye uwanja wa vita, yoyote anayekuzuia kwamba usipige hapa, shambulia huyo. Hiyo ndo kila mtu anataka. Raia wanapenda kitu kama hicho. Yoyote anayesimama kwenye njia akasema kwamba oh, sisi msipige hapa, shambulia, anzana na huyo huyo moja kwa moja. Ndiyo mawazo ya watu wengi wanasema hivyo. Mimi kawaida yangu ni kuwakilisha maoni ya watu, mawazo ya watu lazima ifike, kwa sababu raia sasa hivi wanahitaji wajue kila kinachoendelea pale DRC. Raia wanataka kujua wazalendo wasonge mbele. Wazalendo ndiyo jeshi kamili la Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ndio jeshi kamili kabisa la Tshisekedi Tshilombo, hakuna wengine, hakuna. Ukiangalia wale wanajeshi wote wa FARDC, wale wote wasaliti, wanamsikia Kabila. Wale wanajeshi wote wa Tshisekedi wale wanajeshi wa FARDC, angalia gisi walitoka Goma, wakatoka Bukavu, wale wote ni wasaliti, wanamsikia Joseph Kabila. Kumbuka ni wanajeshi wa Kabila, aliwatengeneza kwa muda mrefu, miaka 18. Hayo ni maoni ya watu ambao tunayasoma hapa studio, lazima tuyasome kwa Kwa sababu watu wanaumia sana kile ambacho kinachoendelea, na wameshazeeka wale wa FARDC na wanamsikia sana Joseph Kabila. Kwa hiyo jeshi maalum sasa hivi ni wazalendo ambao wametoka, na ndio maana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameweza kusema mambo mengi sana. Watu wengi wanamsema, wanasema lazima wazalendo ndio jeshi lako kwa sababu ndio wanakutii, ndio wanakusikia. Kumbe kuna misaada mingi ambayo kabisa imeweza kuingia maeneo yale. Tuliwaambia kwamba Bitakwira ni msaliti, watu wengi walikuwa wanakataa. Bitakwira sio msaliti. Tukamwambia ni msaliti. Kuna bilioni bilioni ya dola ambazo kumbe Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alikuwa anatoa pesa. Bitakwira alikula zile pesa maeneo yale, na ndio maana tulikwambia ni wasaliti. Na kama hajakula yeye alipewa kwa sababu alipewa udhamini mkubwa sana kwa kuangalia wazalendo. Alipewa udhamini mkubwa wa kuangalia. Kwa hiyo kila kitu ambacho kilikuwa kinatoka serikalini kinakuja kwa wazalendo, alikuwa anapewa yeye mabilioni ya dola. Masenki milioni ya dolari zimetumwa kwa sababu ya wazalendo wanunue vifaa. Yeye wanakuja wanakula zile pesa, wazalendo wanazohofika. Na ndio maana sasa hakuna anayesimamia. Hakuna anayesimamia tena wazalendo kwamba ni hivi na hivi. Msaada unatoka moja kwa moja unakuja kwa wazalendo. Naam, lazima msaada moja kwa moja itoke na ifike kwa wazalendo moja kwa moja, na hiyo pia ni nzuri. Lakini kuna habari zingine ambazo zinavuma wakati huu, watu wanazidi kusambaza habari zao ya kwamba mzee Yakutumba amerudi Fizi, kitu ambacho ni uongo kabisa. Tutakuja kuandalia taarifa hiyo muda sio mrefu. Baada ya kumaliza tu taarifa hii, muda sio mrefu nitakupandishia taarifa nyingine kabisa ambayo itakuwepo kwenye channel yako bora ya Muteba TV. Lakini kuna habari zingine ambazo muda sio mrefu pia tutakupandishia ambazo ya kwamba huyu bwana Joseph Kabila ataingia kwenye mji wa Goma. Baada ya kumaliza taarifa hii, tutakupandishia taarifa nyingine kabisa ambayo tutaandaa habari za huyu bwana Joseph Kabila pamoja na mzee Yakutumba, kwamba mzee Yakutumba amerudi au vipi, na Joseph Kabila atafika hapo Goma na Bukavu lini. Watu wakiwa na wasiwasi ya kusema kwamba anaweza akajitangaza president maeneo yale. Kwa hiyo tutakwenda kuchambua sasa, tutakupandisha uchambuzi baadaye, lakini kwa sasa ni taarifa za habari ambazo tayari zimeisha kwa muda huu. Channel Muteba TV, endelea kusubscribe na kusubscribe, like, comment, endeshea kwa watu wengine. Habari zinapatikana hapa kwa wingi sana. Na huku wazalendo maeneo mbalimbali wakionekana pale kwenye maeneo za Uvira wakiwa na furaha nyingi baada ya kiongozi kufika maeneo yale na kufanya mbinu mbalimbali na kuwaweka wazi kuhusu pesa ambazo zilikuwa zinakuja maeneo yale kuhusu wazalendo. Ikaonekana pesa ziliingia na zimeliwa karibuni milioni za kutosha za dola. Kwa hiyo imekuja kuonekana wazi, lakini pia hakutoka bure, haweza kuachia kitita cha pesa maeneo yale. Tutakwenda kuangalia kile ambacho kitakachoendelea kwenye channel yako bora ya Muteba TV. Lakini pia vita ambayo inaendelea kwa sasa tunavyoongea na nyinyi hapa tarehe 9 maeneo za kule Kalehe na maeneo mbalimbali, vita mambo ni hatari kule. Wale vijana ambao walikuwa wanakamatwa kamatwa ili waende kupeleka mizigo, ni kwamba M23 walienda maeneo ambapo kuko vita. Tutakuja kuingia kwenye uchambuzi kwenye habari zetu ambazo zitakazokuja hapa muda sio mrefu kwenye channel yako ya Muteba TV. Endelea kusabone na kusambazia watu wengine popote unapotupata, watu wakiwa Burundi, Tanzania, DRC, hata na Afrika Kusini na maeneo yote, Marekani, Kanada, Australia, pamoja hata na France na Uingereza, huko watu wanatupata maeneo zote duniani.
Vile adui ndani ya mtakato ndani ya ya kuchukua vifaa vyake vyote adui ya M23.
Lakini pia usitishike sana kutupa habari kutoka mahali ulipo.
Hivi vitu mko mnaona hapa ni vitu ambavyo M23 imeacha kisha mapambano, kisha kupigwa sana na kusumbuliwa sana na chama NDC Renove ya Lieutenant General Guidon Shimiray Mwissa.
Tazama video hii ya mwisho na tukutane tena panapo majaliwa. Chao.
Hapa ni Kanali Sokrate Kabaki Soki anachukua hivi vitu vyote kwa mtakato na tunavipeleka kudepo kwenye tunaweza tukavitulize kwa faida ya Kongo, kwa maana ni Munyarwanda alitia ndani ya Kongo na hivi vyote ameviacha Mkongo kisha kupigwa na General Guidon Shimiray Mwissa. Asante kwa jeshi la taifa kutuangalia na
Nous les Wazalendo, nous avons des difficultés sur les lignes de front. Quand vous êtes là, avec notre chef et le commandant région, vous allez nous dire l'objectif et la mission de l'armée burundaise ici dans notre pays. Parce que nous sommes tout proches de battre les ennemis au niveau de Kamanyola. Les Burundais nous disent toujours non, vous n'êtes pas autorisés d'attaquer l'ennemi ici. Au moment où l'ennemi avance, alors leur mission, c'est appuyer l'ennemi pour nous agresser ou bien c'est pour nous aider, nous les Congolais. À Nyangezi, c'était le même. En tout cas, messieurs les ministres, Le reste, nous demandons le huis clos militaire avec vous.